Nini? Hamna kopo hii.
Si baba kopo nyingi tu hii.
Ikopo nini?
Takataka wewe. Wewe bwana.
Oya wewe una.
Bwana mimi kwa nafasi hii kukaribisha.
Asante sana.
Usiwe na hofu. Tupo kwenye kitu cha kulijenga jambo lile vizuri. Na hapa kushoto kwangu unaweza kuona sura ngeni. Huyu bwana ndiye kaka wa bibi harusi.
Nashukuru kwa kufahamu bwana.
Asante sana. Na mimi nashukuru kufahamu bwana Mshenga.
Ndiyo kaka wa bibi harusi.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndiyo. Lakini nashangaa bwana Mshenga umekuja mwenyewe.
Bwana, hawa ama huyu ni mdogo wake na huyu sasa.
Huyu.
Manake huyu na huyu ni mtu na kaka yake.
Kabisa.
Manake wamekuja kwa mama yao.
Bwana, jambo sionyeshi.
Kuhusu ndugu yangu bwana, unajua tena ndugu yangu kiatu chake namna kamba anavyozifunga kidogo mtihani.
Ndio. Ndio.
Maana yule bwana kusema kweli kiatu anachokivaa kwa huku tulipokuwa sisi cha kwake peke yake, anataka kama
Ndio.
Sasa hizi.
ukifika kafika. Nilikuwa nakupa sifa.
Karibu. Karibu.
Pia si unajua miguu yangu mimi ya jasho. Kwa hiyo kidogo kama najitafuta.
Karibu mjomba.
Sasa bwana zamani bwana miguu yangu.
Karibu. Au usijali.
Mimi miguu yangu ya majasho majasho.
Usijali, maana tumeishi sana spengo kwa tukishiki na miguu yako bwana.
Yaani bila hii msingekaa.
Naona.
Sipengo na afadhali bwana miguu yangu mimi. Iache hivyo hivyo.
Bwana umefika.
Karibuni sana. Basi karibuni, jisikie mko nyumbani, na hapa tuna shida moja ya kujenga jambo liende, na ndio maana tukamwita. Mwenyewe umemuona, mwenzako amefika, umemuona. Mimi sitaki niwe mwongeaji sana kwenye hili. Sihitaji kuwa mwongeaji. Tumpe nafasi bibi harusi mtarajiwa aseme mali yake kiasi gani.
Safi. Mimi niseme kitu kimoja mama.
Ndio.
Mjomba, niseme kitu kimoja bwana mjomba. Unajua wazee wa zamani walikuwa wanajaribu sana komandi komandi mtu. Kumbe ukimpa mtu nafasi na yeye anaweza akasema anachotaka.
Kweli.
Huenda akasema anataka kijamvi. Unaweza kusikia baada ya kimsaafu mimi nikamaliza swali kaisha.
Ni kweli?
Kwa hiyo tumsikilize mwenyewe labda anaongea.
Darasa. Uko kweli hapa. Punguza spidi yako.
Dada, kumbuka bwana, vidumu vimekuja.
Mimi nikipata kitanda tu inatosha.
Unaona sasa? Ndio nimesema muda ule. Mwachie mtu mwenyewe. Anaweza akajikanyaga.
Sasa mjomba, hapa hatujakuelewa. Yaani ungeeleweshe kitu kikae kwenye mstari. Yaani ukisema kitanda tu kinakuwa ngumu sisi kukuelewa. Jaribu kuongea.
Na hapo aliposema swala la kitanda, nikawa sasa namgeukia ndugu yangu.
Ndio.
Unajua mimi wale zangu wameondoka. Kuna kile kitanda cha 3 kwa 3 bado kipya kina polish nzuri. Sawa bwana.
Tuko jada.
Je, tunaweza tukampa ila kiutu uzima. Kutoka tumekaa watu kidogo watu wazima wenye afya zetu. Mimi na mjomba tuna afya, wenye afya zetu.
Ndio.
Na wenye mind.
Ndio.
Do you mind?
Mind.
Kwa hiyo huyu kuna namna mama unataka kuwasilisha ujumbe, sema unazunguka tu kama mlisho mpoto, nyoka.
Funguka dada.
Kuwa tu kama ni mitego, kona kona kibao.
Zungumza mwenzako akusikiliza, tulimalize hili jambo.
Nyoka kama mitego.
Wao waende na sisi tufanye shughuli zetu.
Funguka dada.
Mimi nataka 500,000.
Atano.
Oh, bongo maisha magumu. Bongo maisha magumu, wakati ukizurura zurura tu unapata vikopo unaenda kuuza. Umekaa ndani unanenepea nenepea. Kitu ambacho hujui japo kwa nyumba yenu nenda kufukuza ukienda huko mbali. Kwanza nimegundua hii mali. Hii nikimpata mwanangu Lijojo, nikimpata na Kiruwai.
Unasemaje? Unasemaje?
Kwa hiyo unasemaje?
Umekosa vitu vya kuuza uje kuuza sufuria zangu, si ndio?
Sema hii mali nikimpata kaza hii nikimpata na Lijojo. Wewe bwana unapenda korofi.
Napenda korofi nini hivi mwanaume nimesha kuchoka. Kutwa kutwa unanitia aibu kwa majirani. Mwanaume usikia mwazini wala nabii swala, kutwa kutwa pombe na wewe na pombe. Hivi mwanaume gani usije kukaa chini ukapanga maisha na mkeo ili maisha kaenda sawa?
Kitu kitanda ngoja. Kitanda kinatoka Pilipili na Mkongo au Mrobaini au
Mkongo si mpaka siku ya 7. Kitanda gani kwa kitanda?
inawezekana na mio.
Au hata kama pikipiki kidogo wafanyia ndio.
Lakini mimi na wasiwasi kitanda cha kwa nini mkumia. Kuna mtu yule mgumu mgumu. Sasa ndio unatokea huko na nini ufiji.
Zanzibar. Zanzibar kuna mti mgumu.
Huku Rufiji inashukia Mbagala pale.
Ah, Rufiji. Ah.
Napanda Mbagala.
Dakika moja mtu wangu.
Ah, basi haina shida.
Ni dakika moja tu nakuja.
Haina shida bwana.
Ndugu yangu dakika moja.
Unaona sasa baba?
Ndio.
Unajua sisi tushazoea tukikaa kidogo mambo naye yanajitokeza.
Kweli.
Kwa labda baba anadiscuss kwamba hela iweje.
Sawa sawa.
Hela ipo, hela ipo. Sababu pia bibie anafahamu kazi anayoifanya.
Sheria inaonekana.
Na niko vizuri ndugu yangu.
Anaonekana.
Sina baya.
Anaonekana.
Mambo ya hela.
Anaonekana.
Mayai.
Mimi ndugu yako mshenga.
Nijua ya kuchemsha. Nijua mayai ya kuchemsha.
Bwana mkwe.
Naam.
Dakika moja bwana na maongezi na ndugu yangu.
Kuna shida?
Hamna shida bwana.
Ah, basi sawa.
Ndugu yangu njoo mara moja.
Baba huyo.
Sawa.
Wewe maisha wakati gani kuna maisha yetu?
Maisha kazi gani nini? Maisha kuendelea na maisha. Maisha ya kazi gani kitu gani?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Hapa kwenu.
Wewe hapa kwenu.
Kwetu nakupiga.
Kuta umpige nani? Wewe unaweza mimi kunipiga wewe? Wewe unaweza mimi kunipiga wewe? Wewe unaweza kunipiga?
Naenda njia.
Kwani usiondoke unang'ang'ania kwa baba yako hapa? Kwa baba yako mzazi hapa?
Natafuta njia.
Ondoka, sikuwezi. Mwanaume kutwa kutwa na pombe sitaki. Si unanielewa?
Haya. Unatafuta jipa.
Unang'ang'ania nini? Mimi siwezi kukaa na mwanaume ambaye hana maslahi, ondoka kwenu. Atuache na nyumba yetu kama ikiwa basi ya kwetu, wewe unayo kama hii. Kwenu mnayo. Mbwa wewe.
Unayo.
Usinisumbue tena unikome. Angalia maisha yako huko na familia yako, niache na familia yangu. Sitaki kabisa mazoea na wewe. Mwanaume gani usiosikia wewe? Kutwa kutwa pombe, kutwa kutwa pombe. Nipishe kabisa. Tena kaa mbali na mimi uniache. Sikuwezi hata kidogo.
Kuna mia mbili yangu ya fegi pale.
200 yako hata kumeweka una 200, una 200 una 100.
Wewe.
Kalale huko unakoendaga kulala mbwa wewe.
Mbwa wewe.
Mwanaume gani usikii kutwa kutwa wewe, kutwa kutwa mpaka majirani wamekuchoka.
Niambie askari wangu.
Askari vipi babu, usiniite hata mshenga? Uaskari mimi kozi nimeenda lini?
Haya basi poa.
Lini nimeenda kozi?
Basi sikuiti askari.
Usitafute vita bwana.
Ah, sikuiti askari.
Mimi askari?
Si maneno ya kiuni askari wangu.
Mimi sio askari bwana, niite mshenga. Sasa tuachane na masuala ya askari. Hivi wewe ndugu yangu kweli kwenye akili yako? Eh? Wewe kutoa 500,000?
500,000 kweli kwa kazi ninayofanya mimi. 500,000 ni ngumu kuipata. Ila mimi kichwani ya moyo, nyie si mupo. Ila cha msingi ni kusema mimi, ndio. Mimi akibangu nitakuchangia. Wewe usinichangia.
Ah ah.
Kinoko tunanichangia.
Mimi hata kama nitakuchangia au Kinoke itakuchangia. Tufanye chupa moja 10,000. Kwenye 500,000 zinatoka chupa ngapi?
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, usiangalie chupa. Sasa hivi angalia hela. Kama tutauza maroba, wewe utanigia kidogo na Kinonge utanigia kidogo. Si hata nyimbo imeimba Dulla Makabila ndugu yangu, tuko pamoja wala usijali. Tuko pamoja. Wakati tunaanza mulisema mtanichangia. Niko pamoja wala usijali. Sasa unakwenda.
Wewe unanichanganya. Mimi na idea. Na idea ya
Okay, sawa.
eh?
Sawa. Ndugu zangu wameingia kwenye kichwa.
Ndio. Very nice.
Ndugu zangu wameingia.
Ndio.
Sawa bwana. Wa kwanza nitampigia mamangu mdogo Kitonga.
Laki hiyo.
Umeelewa bwana? Wa pili nitampigia mamangu mdogo ambaye yuko mashine ya maji.
200,000.
Sawa bwana.
Eh.
Nitampigia mjomba Asumani.
300,000.
Nitampigia mjomba wangu mwingine anaitwa mjomba Beka.
400,000.
Sawa bwana.
Eh.
Nitampigia dada yangu ambaye ni mama Juma huyo.
600,000.
Sawa bwana. Nitampigia dada yangu mwingine anaitwa mama Hamisi.
700 hiyo.
Sawa bwana.
Eh.
Nikija nampigia na nani? Kaka yangu sasa Katwa.
400, 800.
Nampigia na kaka yangu mwingine Jumanne.
900,000.
Sasa wewe utanichangia nini?
Mimi kwa haraka haraka na ndugu yangu Kinonke hapa, labda tugane majukumu.
Kuna kitu nimekipenda samahani lakini. Kuna kitu nimekipenda. Mimi nataka sare iwe hii hapa.
Shati langu.
Wala watoto wa Mbeta wale. Sare iwe hapa mtolezo.
Na kama atavaa hii mchezo kama kijana apiga matarumbeta, na wewe pia ushoneshe kanzu hii hii.
Hii sasa itumike hii.
Ndio utakuwa umenoga sasa.
Itumike hii.
Wapiga matarumbeta pamoja na babu harusi chama moja.
Hii sasa itumike hii.
Eh.
Sawa.
Mimi mchango wangu utakuwa dufu.
Dufu eh?
Eh.
Dufu mimi naliweza. Kuna mtu atabaiwa anapiga dufu, mimi atanipigia bure.
Nitakuja na lori.
Wewe gari. Wewe cheza na gari ambayo kuolea mimi sasa. Gari gani unakuja nayo?
Kwenye gari hapo nitakuletea lori lozi.
Usilete lozi lozi. Angalia unaletea mimi. Gari gani unaleta iliyokuwa sahihi mimi nikae mbele na mchumba wangu.
Viete?
Hivyo ni visheti sasa au nini?
Hapana. Hizo ni gari zinazotembelea wabunge, marais, ni V8. Gari ambazo hata ukikaa ndani. Sawa bwana. Eh?
Sawa.
Au sio?
Yenyewe mtoto wa gari.
Basi twende.
Samahani jamani.
Sawa.
Kwa tunaulizana kwa sababu kuna hela tumeificha sehemu. Isije ikachepuka ile mtu akaichukua.
Sasa bibie umesema 500,000.
Ndio.
Si ndio?
Sasa hapo kwenye 500,000 jamani, ndio hiyo hiyo top in town ya mdaa ama kuna ongezeko?
Ndio maana kakake yupo kwa ajili ya kulizungumza hilo.
Mjomba bwana kanikabidhi nimalize hapo kwanza kabla hajafunga maongezi, maana ndo mama aliye mjomba
Hapa mjomba.
Sawa sawa.
aliyebaki.
Maliza kibwengo, maliza kibwengo tuondoke.
Sawa. Sasa kule kwetu shamba kule mjomba Vibula na makaburi ya bibi kule babu nini, inabidi bwana uende ukafagilie kidogo.
Kafukua.
Na pale alikaribia na makaburi kuna nyumba ya bibi pale na majani majani nini, inabidi ale umole mole ndani mule usafishe. Yaani
Kuna mtu anakaa kwani?
Lazima kuwe safi kule mjomba.
Hiyo nyumba.
sasa
Lazima kuwe safi.
Nauli shilingi ngapi kwa baba samahani?
Kwa hivi sasa ni bora kwa na kuishi shilingi 10,000.
Pikipiki gari?
Pikipiki gari ipiti kule.
Kwa hiyo bwana ndio hivyo. Sasa hapo tukishatoka huko katika kumaliza maliza mambo ya kijijini sasa. Nabaki mimi kwa sababu mimi na huyu tunajua kitu kimoja. Inawezekana siku
Samahani, samahani. Kabla hujaenda mbali ndugu yangu. Unacheza mpira? Mimi kuona nimeona like nyingi, like chini hapo.
mimi midfield. Dadangu huyu kataja 500. Mimi hapa nitachukua 600.
Wewe sasa.
Hiyo yangu.
Hiyo yako.
Ndio kwa mimi mama, baba na mjomba.
Naam.
Mjomba hapo anataja.
Ah, samahani, samahani, samahani. Dakika moja hivi simu. Hapa hapa.
Sawa.
Tunakuja jamani.
Yes.
Haya, kidume.
Mbona vikao vingi mjomba?
Mimi sielewi hizi dakika za umoja, maana dakika moja, dakika moja.
Mimi sitaki maneno yenu, mimi ndo nampenda huyo huyo.
Kwani kidume kinajipanga kile kinavuka.
Ah, kuna hela tunaulizana zipo zile hela kule.
Haya.
Ndio kupata hela kumbe hela nyumbani ya mimi.
Mjomba, sasa
Najua sema hela
Eh.
Wewe bwana huyu kwenye 500,000 akasema 600.
mimi mjomba.
Mimi nimeongeza 600.
Kwa 500,000 na 600.
Hapo akishika. Ukisikia 600 sisi vijana bwana. Hiyo ni 600,000.
600,000 amebeba 500,000.
600 na milioni 1 na
Unajua sio dogo lile.
Kodi moja moja hiyo. Moja moja. Sasa tutaka kujua, je, mjomba?
Naam.
Ona bageni vipi yani?
Mimi nataka niliweke sawa hivi mjomba kwa sababu shida yangu ubibia haina zake.
Mashallah. Mashallah.
Na mimi sipendagi kwa mambo ya kao mingi.
Well, I know you. I know you.
Sipendi. Mama yake huyu alinisisitiza hakikisha naolewa. Kwa hiyo hapa hivi vikao tunavyokaa malaika wote mama yake wapo. Hapa hapa. Japokuwa tuwaone.
Msanii.
Sasa kutokana na makuzi na malezi ya binti, na mimi nikiwa kama mjomba sitaki pesa nyingi, hata ka shilingi milioni 1.
Moja. Na
Wewe. Mtu unakujua?
Au mtai kacheza sana, kaokota sana siso.
nimeitwa. Dakika moja ndugu zangu.
Hii siso vyuma vikavu kaokota sana mitai anapajua.
Sawa.
Waambie pia wasitumie sawa.
Sufuria, yani uma mwisho alichukua sufuria ambayo limefunikiwa moto.
Ndio.
Yaani
Kwani samani kwa shida. Maana hizi dakika moja sasa naona kazi nafika 10.
na unajua sisi kuna unajua kwa kila familia na mambo ya mikakati yao.
Natembea na mishale ya saa.
Sisi kuna hela ambazo tunaziweka. Kwa hiyo tunaulizana hizo hela bado zipo au alichukua ndugu yake.
Ndio.
Zanzibar.
Darasa. Wewe, mimi si afande.
Nani? Ndio nikajua koko.
Mbona umetaja Zanzibar?
Ndio nikajua wewe.
Mshenga hapa.
Aha.
Bwana, mjomba, tuna dharura kidogo.
Naam. Shida nini mjomba?
Tumeridhishwa na kiwango chenu. Sasa sisi tumepatwa na msiba jamani. Fedha tumesikia 500,000, milioni 1 na 600,000. Mna bima za afya? Basi ishakuwa 4 hiyo.
Tuwakatie sasa. Tuwakatie
Tumefiwa, tuna msiba.
Sasa hivi hapa
Galasa msiba hapo nilipokaa hapo nimeongea na simu tu hamjanisikia. Sema nilikuwa nanong'ona. Tuna msiba kwa bibi.
Hapa hapa tunazika na tunasafirisha.
Rufiji.
Sawa. Hiyo lazima tukatuma kwenye akaunti yenu.
basi sawa.
Sawa.
Ili kama tutatokea kwa sababu sisi tuna kadi wiki.
Haina shida mjomba.
Hadi mwezi muda mwingine.
Poleni sana.
Na mjomba huko msiba wake mpaka tunafika.
Ndio.
Milioni 2 na 500,000. Njoo baba, njoo tujadili. Njoo tujadili.
Haya.
Njoo tujadili.
Unapenda kukaa nyuma nyuma hivi una meki.
Bwana Gaza.
Wewe lako una meki kweli wewe?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Afadhali mwenzangu mimi na meki.
Kumeki ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ah, shemeji huyo. Mambo anakwenda.
Yanaenda.
Naona mji ushakuzoea au.
Mji ushanizoea.
Au sio? Dakika moja.
Nakwambiaje dakika moja. Shemeji zamani dakika moja.
Bila samahani.
One second. Nasemaje? Shemeji yetu kile kilichokaa hapa kinini?
Haina haja ya kuteta alafu bite lile.
Na baizi.
Kamtia pengo.
Kumbe kama mtu una mapengo unaweza kutoa la nini hiyo?
Baiti.
Labda tunaweza kutoa kama una mapengo.
Si unamkandamizia mpengo wako pale kwenye shingo, unakaa unafunza nani hivi?
Kama vampire.
Juisi. Kwa hiyo pale unamdogoyoa.
Ndio nasemaga marehemu Abuza uki love bite ya kudoboa.
Ile pale sasa nyekundu nyekundu.
Ndio maana bosi wetu anasema mpange mpange.
Next time.
Achana shemeji.
Oh.
Za muda huu sasa hivi.
Shemeji, ninachokupendea bwana, unachangamka kwenye kipini, kwenye kini, nani uko fiti.
Kila sehemu ngajitoboa toboa.
Yaani kama viazi vya masofi, mipilipili ko, unachangamka.
Mi viazi tena.
Hey. Shemeji unaenda?
Naenda.
Hey.
Hii anaenda huyu. Wewe unaondoka kumbe?
Ndio.
Aita.
Ndio maana una vikoko huku na huku.
Mimi nikajua kwenda nyumbani.
Haya, hey, nyumbani.
Nyumbani huko huko, wala kuna maisha wapi? Kwa hiyo shemeji, sasa wewe mmeo yupo kwanza?
Mume wangu yupo kazini.
Hey.
Mwenzetu yuko vizuri, anafanya kazi hadi usiku.
Yupo feri.
Oho. Feri.
Hey. Hapa kazi feri, feri haina ipi?
Ndio hapo tuulizane, feri gani?
Feri bandari ya makopo, bandari ya kwa samaki.
Anavua samaki.
Ah, subutu labda anavuliwa yeye.
Labda. Kwa hiyo yupo anapiga hadi overtime.
Usiku anarudi.
Hai.
Yeye anapiga overtime kwa hiyo. Wewe bwana kakudanganya.
Anakongopea.
Kaniongopea?
Anakongopea.
Kivipi yani?
Mme wako usije mjini.
Mnako.
Ndo maana yake nini?
Muokota makopo.
Mwizi.
Anaokota makopo?
Mwizi.
Mnako mwizi.
Mwizi anaokota makopo, mbona siwaelewi?
Ile nyavu anapata wapi?
Anakata makopo. Nyavu anazindua bei yake anaiweza.
Mme wako usije mjini.
Kama sisi.
Wewe.
Hapa nipo njui tupo kazini.
Ili mtovu
Sio mtovu.
nini?
Wewe unaona sisi muda wote tupo kazini. Hapa niko full.
Kuna muda wa kurelax.
Yeah.
Wewe unabeba vitu vya muda wote tu.
Relax nini?
Ha!
Ili roba.
Nalijua sasa naambia hii.
Yaani ili roba, sare za kazi.
Si ndio naijua mimi sinalo lio kweli. Kama uza mboga mboga tu.
Alafu nimeiba sufuria kwa mke wangu.
Ii. Yule mkeo alivyokuwa bondia umemchukua sufuria yake.
Nimemtime.
Ah, nalimuona akaenda sehemu zake.
Anaenda sokoni ngalitia.
Unamuuzia nani jioni?
Kama viaje? Sio jioni. Ili nimeiba nataka kuna sehemu nipeleke sample tuanze kuuza sisi. Makopo tuachane nayo.
Mimi ndo nimeokota kopo ili hapa.
Kwanza ili si beseni hili.
Sasa ulioni?
Beseni.
Basi unipe nikaeke samaki.
Iki vipi wakati hii bovu?
Nikaeke samaki.
Ah, hili tunauza hili. Sisi ndio wangu mume wako naye anafanya kazi.
Sio kweli.
Kuna
Ah, kwanza ile tuweze kukuuzia.
huu nini unaita unasemaje?
Wala kukupa.
Mdonishi nini?
Vashi, ile vashi.
Vance. Ili Vance.
Vashi.
Kwa nini kwako pale?
Ukipeleka kwa mwindi anakupata 400.
Pale kwako pale kuna nani la blue blue unaliona eh?
Hilo kuna mwizi alilipitia.
Hai.
Mwizi, mwizi.
Mwizi, mmeo mwenyewe mwizi.
Wako mwizi. Sisi tunafanya kazi kwa muhindi anatufundisha muda mwingine choli choli.
Mume wangu sio mwizi wala siwaamini, mnamchukia tu.
Ah.
Tumeona wewe sisi tunamtaka.
Ndiyo, mnamwonea wivu.
Mume wako mwizi mbona makopo.
Nyewe mnakuta machupa, mume wangu anafanya kazi feri, anakuta samaki.
Mme wako
Labda anavuliwa yeye, samaki aweze kuvua. Yule mwizi.
kwanza mme wako ananyata, hatari tupu. Anajua kunyata mmeo.
Kama paka.
Auone mbeseni umekauani kwa mtu.
Wangu kwa hiyo mwizi.
Kuhusu madude haya?
Mwizi, sio mwizi wa kuiba majumbani. Majumbani watamuonea.
Makopo.
Kama makopo ila kibuki mistake. Akitokea mitado kibuki amechoma moto.
Mme wako aisha kusema kokota TV. Unaweza kokota TV wewe?
Haiwezekani.
TV inaokotwa.
Haiwezekani.
Kuna jalala TV. Mme wako kuja kwa chocho ambia choli, okota hii, okota hii.
Hakuna.
Watu wanashangaa, TV inaokotwaje?
Kwa hiyo TV aliitolea wapi?
Urongo.
Kaokota anasema.
Kaokota.
Itakuwa amekuta kweli, mume wangu sio mwizi jamani.
Wewe ushawahi kokota TV?
Wewe kumbe ukiona kachoma moto ndo utaamini. Na sura yake ilivyokuwa mbaya.
Nipo hapa.
Mume wangu sio mwizi, mnamchukia. Yaani shemeji, nyewe si mnakuwa na tabia gani? Si rafiki yenu yule.
Du, tushakuwa na tabia.
Nyewe kumchongea jamani, anakuta makopo na wakati mume wangu anafanya kazi feli.
Tenda wema usingoje.
Kila siku anarudi na samaki.
Samaki sana chukua tu akishapata hela yake.
Anachukua na vua.
Hey.
Hey.
Haki ya Mungu, wanawake wenyewe mnadanganywa nyinyi.
Wala nidanganya.
Kama alaka shemeji, kama mmeo anavua, basi akufundishe nawe kuvua.
Wewe unadanganywa.
Mimi bwana hata siwaamini.
Haya, kama umwamini.
Basi shemeji kama utaamini, let's go town, nenda.
Mnamchukia tu mume wangu, hata siwaamini.
Tumchukie kwa pengo lile.
Huyu inaonekana shemeji naye kavuliwa, katolewa kama kuna ndoano.
Hamna, unajua jamaa mjanja, unajua anachofanya. Akipata hela ni samaki. Oya, mwangalie shemeji mwanangu.
Ngoja nalivyo, ngoja ngani mfikirie upande huo.
Mwanangu mwangalie vizuri.
Nimwangalie kwenye diving mirror.
Ana kinundu mwanangu.
Oh. Ana vikuku.
Usha kupigwa ngumi hapo? Kuna
Juzi sindi wewe sawa.
kile kinundu ndio kile pale. Unakiona afu angalia miguu yake.
Tuondoke zetu. Hiyo sio kazi iliyotuleta.
Kama enda mbele muda mwingine kanarudi nyuma. Hebu lete.
Sio kazi iliyotuleta.
Leta hii mwanangu, shika hii.
Ah, ili fancy.
Ile vansi. Hii unachukua hela asubuhi tu kwa muhindi. Leta hii. Shika hii hapa. Wewe chukua asubuhi hela, mimi nachukua sasa jioni. Kwa kubwa hilo mwanangu, sasa angalia.
Ah, wala sivyo.
Hilo pime moja, hii napima moja.
Wala sivyo. Wala sivyo.
Ah, chukua basi sio lako.
Ili wala sivyo.
Usialewa ujue, usialewa ujue.
Wewe vipi?
Mm. Safi.
Unalala ovyo tu hapa.
Mimi nilikuwa silali.
Eh. Hivi uliambia unafanya kazi gani?
Mimi si niko feli mke wangu, yaani kila siku tunakuwa tunazungumzia swala moja.
Eh.
Pale kitengo changu mimi feli kinaitwa dakadaka. Yaani kwamba mtu akija na boti yake nchi kavu, kaja na samaki. Wale samaki wa 3,000 mimi nawapaa. Nikishawapaa nauza 6,000.
Ah, au.